Mpenzi msikilizaji, ni mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga, na leo nataka nikuchambulie kitu cha tofauti kidogo. Hivi mpenzi msikilizaji, umeshawahi kumuona mtoto wa kike au mwanamke anampigia mpenzi wake simu alafu akakuta labda ana mtu anaongea naye au yuko na mtu mwingine, jinsi anavyobabeka kuongea na simu? Basi kama unataka kufahamu hilo, hebu nisikilize kwa makini. Leo nitakuchambulia jinsi gani unampigia mpenzi wako simu alafu ukakuta ana mtu mwingine, hapo jinsi atakavyokuwa anaongea utanielewa leo. Lakini kabla sijakuchambulia, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili pindi tutapojiunga na unapojiunga nasi unakuwa unapata vitu vyetu kiurahisi na unakuwa wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu. Mpenzi msikilizaji, kama unampigia simu mke wako au mpenzi wako ukaona anababaika, anakuwa na kigugumizi, anashindwa kuongea na simu vizuri, basi elewa hapo kuna jambo. Mpenzi msikilizaji, huenda hapo karibu alipokaa ana mtu au ana mtu ambaye yuko naye, ndio maana anashindwa kuongea na simu. Utamuona tu unamwambia halo, unasikia halo, unajua nilikuwa nataka nikwambie kitu, anakuwa na kigugumizi. Basi mpenzi msikilizaji, tambua hapo kutakuwa kuna jambo. Na ili umfahamu vizuri, mwambie mambo ambayo ya kuhusiana na wewe, yani kama ni unamuita labda mme wangu au mke wangu, utaona jinsi atakavyokuwa anaitika ile itika yake tu. Basi mpenzi msikilizaji, utatambua hapo kuna jambo la tofauti, na utakuwa ni haraka kabisa kujua kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho ni tofauti. Ndio maana kunakuwa kuna vitu ambavyo sivielewelewi, mpenzi msikilizaji. Hivyo uwe makini sana na jambo kama hilo. Lakini kama yuko peke yake na mazingira ni mazuri, basi utagundua anavyoongea, utaelewa tu kwamba hapa yupo mazingira sahihi na yuko mazingira ambayo ni rafiki, na anavyoongea unajua kabisa kwamba hapa yuko peke yake. Lakini ukishaona tu anakuwa na kigugumizi au anashindwa kuongea, basi tambua kuna namna ambayo imekaa sio nzuri, yani katika mazungumzo yake unamuelewa haraka sana kama yuko na mtu au hayuko na mtu. Basi jifunze kufahamu hilo makini, kama unampigia mpenzi wako au rafiki yako au mtu yeyote ambaye upo naye karibu, ukiona anakuwa na kigugumizi katika kuongea na simu, basi tambua mazingira aliyoko ni mabaya na atakuwa ana mtu ambaye ni wa tofauti kidogo, ndio maana anafanya.